So guys, habari ambazo zimetufikia hapa ni kwamba Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi ya Tanzania, aliweza kutoa kauli ambayo ilikuja ikasifiwa na baadhi na kukosolewa na wengi vile vile pia, ambapo alikuja akasema kwamba shida za nchi ya Kenya vile vile zinatakiwa ziwe shida ya nchi ya Tanzania, na shida za nchi ya Tanzania zinapaswa zizingatiwe kama shida za nchi ya Kenya. Na akaendelea kwa kusema kwamba wale wote ambao wanashangilia mabaya ya upande mmoja sio wazalendo, na kikweli kabisa hatupaswi kushangilia upande mmoja ambao unachomeka, kwa sababu endapo utachomeka pande moja, basi pande nyingine nayo pia vile vile itachomeka. Hayo ni maneno ambayo Samia Suluhu Hassan, rais wa nchi wa Tanzania, aliweza kuyazungumza, ambapo alikuwa amemkaribisha William Samoei Ruto nchini pale kwa minajili ya mazungumzo rasmi na bunge ya nchi ya Tanzania. Tuweze kusikiliza hapa.
Hata jamaa zangu wa Kipemba, Mbarawa yuko wapi? Kuna waziri anaitwa Mbarawa hapa, lakini Wabarawa ni wa Kenya na hawa ni Wapemba walio originate Kenya kule. Kwa watu ni wale wale. Hatuna haja ya kugawana, hatuna haja ya kushangilia maovu yanayotokea upande mmoja na upande wa pili wakashangilia. Sisi yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, tushirikiane kuyaondoa. Yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo. Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi, sijui asubuhi mchana, maana amechelewa naye amekuja mchana. Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina yao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao.
Guys, kuna kauli fulani ambayo iliweza kutokea hapa ambapo Samia Suluhu Hassan alisikika akusema kwamba watoto wa Gen Z ama hawa viumbe wa Gen Z ambao wanaleta shida nchini Kenya na vile vile pia wanatoka nchini Kenya na kwenda Tanzania kuleta shida kule, kudisrupt, yani kumaanisha kuvuruga. Akatumia lugha na kusema kwamba wapigwe mikwaju, yani wakienda Tanzania wapigwe mikwaju, wakija nchini Kenya pia vile vile wapigwe mikwaju. Na niko na uhakika pia wakienda Uganda kule nako pia sio kurahisi, hawezi kuja kule ni mikwaju, sio itakuwa mkwaju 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 kila mahali atakapokwenda. Kwa ufupi, yani waweze kuwatoa nguvu vijana wa Gen Z ambao ndo wanaonekana ya kwamba hao ndo wanavunja amani kwenye East Africa yetu ama kwenye jumuiya yetu hapa. So jambo la kwanza ambalo nataka tuzungumzie ni masuala mazima ya ku deal na Gen Z, dealing with Gen Z. Gen Z ni wale watoto ambao tunasema ni vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 28 kuja chini tu hao, ambao sana sana wameweza kuonekana wakionekana kwamba ndio wako mbele mbele kutetea zile ambazo wanadhani na kuamini ya kwamba ndio haki zao ambazo zinapaswa ziweze kutekelezwa na serikali, lakini serikali haijawatekelezea. Hivyo basi wengi wao huenda mbio na kufanya maandamano mara kwa mara, na mwisho wa siku maandamano yale yakawa ya vurugu na wakaanza kuuliwa na baadhi ya polisi, na vile vile wakaanza kuchoma na kuvuruga, kuharibu barabara, kuharibu maduka ya watu, kuharibu biashara za watu. Ni jambo ambalo limeonekana limekita mizizi nchini Kenya, ambapo wakati kulikuwa kuna uchaguzi wa kura kumchagua kiongozi wa nchi ya Tanzania, kuna baadhi ya vijana ambao walionekana wakipita kwenye mpaka ili waweze kuingia nchini Tanzania kwa minajili ya kuleta vurugu ama kwa minajili ya kusaidia baadhi ya Watanzania ambao walikuwa wameamua kwenda kwenye maandamano. Ni jambo ambalo kwa Rais Samia Suluhu halikuketi vizuri baada ya kwamba alipoweza kuapishwa, kauli yake ya kwanza ama ile ambayo ilikuwa mazungumzo yake ya kwanza, the first speech ambayo aliweza kuitoa pale Dodoma, alizungumzia swala hili na kusema kwamba wale walioleta sintofahamu ama wale ambao walileta vurugu ndani ya nchi ya Tanzania, asilimia kubwa sio Watanzania, asilimia kubwa ni majirani, japo hakutaja nchi Kenya, lakini alisema wengi wao ni majirani ambao walikuja nchini Tanzania na kuleta vurugu na kufanya mpaka amani ikapotea na Hawakuwa wanasikia raha kwa sababu nchi yetu ni amani, lakini leo ameweza kuhakikisha kwamba maneno yale alikuwa anazungumza kwa sababu ya nchi ya Kenya, ambapo amekuja amesema kwamba kuna vijana ambao wanadhani ya kwamba hao wanapigania demokrasia East Africa ama nchi zote za mashariki mwa Afrika, in a way that kukiwa na jambo lolote nchi fulani, basi haukimbia mbio kwenda kule kujifanya kwamba hao ni wasamaria wema, wanataka kutetea haki za kibinadamu, lakini mwisho wa siku ni vurugu, wanataka kuna vuruga na kukata ama kupunguza ama kutoa ile amani ambayo iko kwenye ile nchi. So amesema alikuwa anaambia rais mwenzake William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, ya kwamba wajitahidi ili waweze kustabilize, yani kuwanyamazisha hawa vijana ili wasiweze kuleta usumbufu wakati mwingine, ikizingatiwa wakati mwingine ni wakati wa William Samoei Ruto ambao ni mwaka ujao, mwaka 2022, ambapo nchi ya Kenya itaelekea kwenye uchaguzi kumchagua kiongozi wao. Kama tunavyojua nchi ya Kenya tayari vurugu ni kama kawaida. So ni kama alikuwa anampa warning rais mwenzake kumwambia kwamba tu manage ili vijana wangu mimi kuniwazuia wasije huko, lakini wakija piga viboko, na pia umanage vijana wako wasije huko, lakini wakija nitapiga viboko. So kila mtu akae na kwake, kila mtu awe na shida zake. Ya pili aliweza kuongelelea hapa ni mitandao. Mitandao imekuwa kitu kikubwa sana siku hizi, na mitandao imekuwa jambo zuri la kupasha habari na jambo zuri sana la kusambaza habari kwa ukubwa na kwa uharaka na kwa wepesi zaidi, si kama zamani. Lakini sasa mitandao imeanza kutumika vibaya, ama mitandao imeanza kuharibu vijana wetu, ambapo kwa sasa vijana wengi wanasikia raha sana endapo nchi jirani imeharibikiwa, na kwa sababu nchi jirani imeharibikiwa, basi huwa haraka sana kuchafua ile nchi kupitia mitandao. Ndio pale ambapo utaona Rais Samia anachorwa kama kibonzo, mara amechorwa ama amewekwa picha yake imetengenezwa, anaonekana anazikwa, picha yake imechorwa, anaonekana yuko tuputupu, picha yake imechorwa, anaonekana anafanya hivi na hivi, ambavyo si heshima kiukweli, na ni jambo ambalo linapaswa likome, ambapo limesemekana ya kwamba vijana wa nchi ya Kenya, vijana wa Gen Z ndio wengi wenye tabia hii, na wengi ndio wanafanya makusudi, ambao wana hack mpaka account za serikali ya nchi ya Tanzania na ku type vitu ambavyo ni vya ukatili, vitu ambavyo si vya ukweli na vitu ambavyo ni vya kuhamasisha uongo kwa jamii ya Tanzania. Uhusiano ambao tumeweza kuona ndio jambo la mwisho ambao tunaweza kuliongelea hapa, uhusiano kati ya William Samoei Ruto, rais wa nchi ya Kenya, na rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ni uhusiano ambao ni mkubwa na uko very strong, ambao tunatazamia ya kwamba utazaa matunda. Ni uhusiano ambao tunatazamia kwamba kutakuwa na uhuru wa kufanya biashara baina ya hizi nchi mbili, na kutakuwa na uhuru wa kuzunguka na uhuru wa kutembeleana na uhuru wa kufanya makubwa na uhuru wa kufanya mpaka ya raia wa nchi zote hizi mbili waweze kudumisha amani kwa pamoja, na jambo la huku liwe jambo la kule na jambo la kule liwe jambo la huku. Hayo ndio maombi yetu na hivyo ndivyo tunavyotaka hapa kwa KG Chipande.